Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Leo tuna video ambazo vijana wa Gen Z ambao wanapigana sana kuhusu maandamano ya tarehe 9 Disemba. Kaa na mimi mpaka mwisho wa video tuangalie, alafu msisahau kwenda kwenye comment chini, mnaweza mkachambua mkasema chochote mnachotaka. Mna uhuru wa kuandika kila mtu mawazo yake na fikra yake. So tuanze video guys.
Kaingia UVCCM, nyie mnaosikiliza hapa wenyewe. Jichanganye, njoo uende ukavuruge maandamano yetu, afu tukugundue wewe ndio umevuruga maandamano. Jamani, atavuruga maandamano huyo natakiwa kuishi naye. Yani mtu yoyote, sisi tunaenda maandamano ya amani, maandamano ya kisomi, maandamano ya kidigitali. Sasa aje mtu avuruge au inatakiwa tuishi nao watu kuja kuvuruga maandamano? Jamani, tutoke kwa wingi na tukukute wewe ambao unakuja kuvuruga sijui UVCCM umetumwa, hata polisi mwenyewe. Ukimuona polisi humo katikati ya maandamano kudadege au polisi yenyewe. Na yeye hatutaki, yani hatutaki mtu anaitwa polisi, hatutaki mtu anaitwa UVCCM. Wanaweza wakaja wanajifanya kuungana na sisi, lakini wote ni machao, wameshakuwa machao wale. Lazima tuishi nao. Yani sasa wewe njoo, njoo wewe UVCCM, njoo wewe polisi. Wewe. Wewe. Jamani, tarehe 9 tutoke kwa wingi, hamna mtu atayeuliwa, hamna mtu atayepigwa risasi, hata polisi hamna kutusogelea. Kwa maana dunia nzima itakuwa inaangalia Tanzania. Dunia nzima itakuwa inaangalia Tanzania, what's happened? Jamani, tarehe 9 tutoke kwa wingi. Kumbuka kuja na vyakula hivi vya unga ngano ngano hivi. Jamani, mimi yangu ndo hayo tu. Tarehe 9 tutoke kwa wingi. Na UVCCM tukikukuta wewe UVCCM, wewe UVCCM, UVCCM, tunawatafuta, tunawasubiri. Njooni mvuruge. Si mmepangwa, mmepewa hela kuja kuvuruga, njooni mvuruge. Alafu ndo mtaona Tanzania reaction yetu ikoje. Njooni mvuruge, njooni. Asante dada Isti.
Okay, asante sana kaka Manshua kwa mchango wako, ni mchango mzuri jamani. Na mimi nakazia pale pale kama nilivyosema, ni tumuone mtu yote ameingia katikati afu anaanza kuleta mambo ambayo sisi hatukukubaliana nayo. Tutadili na wewe, tutashughulika na wewe. Wakati wazazi wako wanalia na wewe mwenyewe au waliokupa pesa ije kuvuruga ya maandamano hawatakuwepo. Lakini kitu kingine ambacho nataka niwakumbushe kaka zangu, wanaume wote ambao mko hapa, kuna jambo moja ambalo nataka niwaambie. Hichi kitu niliongea hata kwenye yale maandamano ya tarehe yale maandamano tarehe 29. Nilisema hivi, wakaka wote siku zimekwisha kuisha. Kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya kwenda kuikomboa nchi. Punguzeni kufanya mapenzi. Mkitoka kwenye maandamano mtakuja, najua kabisa mnapenda ngono, mnapenda uzinzi. Punguzeni uzinzi, punguzeni ngono, punguzeni kufanya mapenzi. Msije kuingia kwenye maandamano mnashindwa kutembea, mnashindwa kukimbia, miguu inateguka teguka tu. Tunaomba mtulie kwa wakati huu hapa, mvitulize kimya, vikae vipumzike, vipate nguvu kwa ajili ya tarehe 9 Disemba. Mimi na kwangu ndo nilikuwa nataka tu kusema na wakaka, yani muvitulize vizuri tu, maana sio mnashughulika naye mambo, mwisho wa siku mnashindwa kupata nguvu hata pumzi hamna, mkitembea hata na hapa mnahemeana kama mbwa aliyekula pilipili. Naomba mtulie, mkitoka kwenye maandamano hata mkisema mlale navyo asante, yani hata mkivikeshea ni asante sisi, lakini tunachokitaka kwa wakati huu hapa mpumzike kwa ajili ya kazi ya kwenda kuikomboa nchi. Aya, tunaomba wewe kaka uliyeweka flagi ya Tanzania, karibu karibu ongee.
Ningependa nichangie kidogo jamani. Okay. Niko barabarani kidogo.
Karibu.
Naam. Nashukuru sana ndugu zanguni. Nilikuwa kwenye mdahalo huu nitamani nichangie kutokana na mazingira niliyopo.
Huyu 001 azimishe mic, mbona anasumbua?
Na? Naam.
Ongea huyo ndio anaongea.
Punguza kidogo sauti ya redio.
Okay.
Punguzeni sauti kidogo ya redio.
Sasa ndugu zanguni, tusikilizane kidogo.
Kuna mtu kuna mtu amewasha mic huyu 001 anasumbua, mblock basi.
Sio ni mblock, nimeomba jamani.
Amesema aongee mara moja, yuko barabarani, ndio maana nimempa. Ilikuwa sio zamu yake, kwa yuko barabarani aongee, alafu waendelee wengine. Samahani jamani kwa ambao nimeweka, ameomba. Karibu 001.
Asante sana. Sasa ndugu zanguni, nikitaka kukazia haya tunayozungumza, Kuna nimepanda mchana nikasikiliza mawili matatu, kuna wachangiaji wazuri tu wamechangia, ndugu zanguni Gen Z, waandamanaji wapenda haki.
Habari.
Ni kwamba tumewekea kwamba tutaenda UN, tunaenda na sehemu zingine.
Sio unanisikia? Unanisikia?
Nilikuwa nataka nitoe rai kwa maandamano haya, tusiweke appointment zetu tuwe nazo kichwani, zikiwemo hizo sehemu muhimu sana. Lakini kwa kuwa Dar es Salaam ni kubwa, jiji ni kubwa, waandamanaji wanatoka sehemu tofauti tofauti. Sisi tunachokifanya tukishafika barabarani tukiona tuna mgawanyiko wa kutosha, watu ni wengi sana, ningependelea tugawanyike kutokana na idadi tuliokuwa nayo, kwa sababu wadhalimu ni watu ambao wanasubiri, wakiona ni watu wachache waweze kututawanyisha. Endapo tunajua kabisa hakuna risasi itakayopigwa kwa kuwa wameshafanya maovu na mkono wa sheria unawakabili kwa hamu. Nitoe rai kwa Watanzania wote wanatusikiliza walioko nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, uhakika wa kuondoa utawala mbovu wa Samia na watu wake wote, mwisho wao umefika. Kilichobaki ni kitu kimoja: amka tarehe 9 kwa uchungu kuingia barabarani na kuandika bango linalosomeka kwamba hatumtaki uongozi wa Samia, hatutaki uongozi wake, tunataka katiba mpya. Jamani, huku Umoja wa Mataifa wanakaa kila siku kumjadili huyu mwizi. Huyu ni kibaka ambao hata kuongea mbele za watu hawezi. Hata leo wateua hawajui kuzungumza na watu. Ndio maana leo wanazungumza kauli hii, baadaye wanazungumza kauli hii. Tuwatie moyo wanaoendelea kutupambania, walioko nje na walioko ndani. Tunasubiriwa sisi. Hizi ni siku za mwisho. Tusisubiri tukuitana, kila mmoja kwa nafasi yake na uchungu mkubwa anyanyuke. Tuende barabarani kwa sababu tumeshatukanwa. Hii ni njia, ni mbinu ya kutupoteza kwamba walioandamana tarehe 29 walikuwa wachache, ni wezi. Maana ndio maana wanatumia nguvu kubwa ya kutuzuia tusirudi barabarani tena. Tusiporudi maana yake tunahatarisha viongozi wetu wa kuwa Gen Z na viongozi wengine ambao wako kwenye midomo yao kwamba wao wanadhaniwa kwamba wao ndo wasababishi wa maandamano. Sisi hakuna aliyetutuma. Aliyetutuma ni sisi wenyewe tunaumizwa na taifa letu. Aliyetutuma ni sisi wenyewe tunayoona jinsi wanavyotuibia hadharani. Mpaka waziri mkuu aliyofukuzwa mwizi, anajiita waziri mkuu, hajui kuzungumza na watu, alituambia kwamba kama tunaona nchi haitufai tuihame. Huyu alifukuzwa na Magufuli kwa wizi uliokithiri. Leo akiwa kiongozi wako, wewe utapata haki gani? Hatutaki haki ya uongozi wa Mwigulu. Hatutaki haki kwa uongozi wa kina Mwijaku, watu ambao hawawezi kutuletea manufaa yoyote kwa taifa letu. Tuna imani Tanzania ni yetu na iko salama, Tanganyika ni yetu iko salama na iko mikononi mwetu, kwa jitihada zetu za mwisho za kuamka tarehe 9 na jitihada zetu zinaenda kutupa taifa letu lililokuwa huru, lililokombolewa bila kumwaga damu. Leo anamwaga damu, anakimbiza watu ambao wanataka haki ya msingi, na sisi haki ya msingi hatutoiacha kwa kuwa tunajua ni waasisi wa taifa letu. Hatutaacha nchi yetu iende kwa wadhalimu, kwa kugawana na watu ambao wanaenda kutunulia bunduki za kutuua. Tuko tayari kama waliweza kuua ndugu zetu wachache wengi zaidi ya 10,000, na sisi tuko tayari tujitoe, watuue, lakini taifa letu hatutoliachia, isipokuwa wao wataliachia, na tutawaadhibu kwa jina la Mwenyezi Mungu, tutawaadhibu hadharani kwa udhalimu, kwa damu ya wenzetu, kwa damu ya Watanzania, kwa unyanyasaji waliotunyanyasa. Kwa hiyo tusikubali. Watanzania wengi ukiwasikia, walioko Goba, walioko Muhimbili, walioko pande zote, tukusanyike, tuhakikishe tunawang'oa. Wingi wetu tutawang'oa wa mashetani. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Mungu awajalie. Huwa anapanda mara moja moja, lakini na uchungu, nina uchungu na mimi niko tayari. Yaani kama ni kuokoa taifa langu niokoe, kama nikufa nife kwa ajili ya kupambania taifa langu.
Nashukuru kwa kunisikiliza. Tuendelee kupiga nyundo, tuendelee kugongelea nyundo misumari, tutafika. Mabango yawe mengi sana, tuandike mabango mengi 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 ili tuwakomeshe. Wanaondoka hawa, nina imani hiyo, wanaondoka. Asanteni.
Asante sana 001, Mungu akubariki kwa mchango wako. Jamani, mnaomba wengi request siwapandishi kwa sababu saa 1 inafika sasa hivi, tuende kule bungeni I mean European Parliament, then saa 2 ikifika tunakwenda kwa Sama. Kwa hiyo mimi nadhani sisi kukutana tena hapa ni kesho. Walio watatu waliobaki hawa Helena D na I mean to Instagram sijui. Naomba mtaongea ili tufunge na live yetu tuende huko bungeni. Karibu Helena. Helena, I mean Helen karibu. Helen fungua maiki karibu. Okay. D karibu. D karibu.
Hawa wapo na sisi washushe. Hawa wapo na sisi washushe.
Okay, wewe na nani wetu? Hey. Tu Instagram karibu umalizie ili tuweze kufunga tuondoke.
Asante sana. Naomba tumalizie jamani, tumalizie. Tukimaliza kwenye saa 12:50 tufanye maombi, tufunge kabisa, tuende kwenye rupa na nili jamani. Kama tulivyokubaliana, maandamano yawe ya amani, mabango ya kutosha. Watu wamekuja hapa, watu wameongea, watu wamepiga nyundo. Mimi nataka kukazia pale pale, watu wanapiga nyundo mpaka sasa hivi. Morgan, naomba samahani uzime maiki. Umesikia sasa, mpaka sasa hivi watu wamemwaga machozi ya damu, wamemwaga vitu, wamemwaga naniliu, alafu wewe unakuja hapa una kazi ya kusema kwamba guys, jamani, tuendeni kwenye maandamano, tutakuwa pamoja, tubebe maji, tubebe bites, tubebe vitu vya msingi ambavyo vitatusaidia kuingia kwenye maandamano, na ni maandamano non-stop, na ni maandamano ya kujenga haki, ya kujenga, ya kutoa katiba, watupe vitu ambavyo tunavitaka sisi kama wananchi jamani. Sawa, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kama tunataka twende UN, twende wote, twende wote. Kama tunataka kwenda sehemu fulani, twende wote. Ukisema tuanze kugawanyika, maidia, wataenda sehemu nyingine, wataenda sehemu nyingine. Mwisho wa siku sasa tukigawanyika, wataweza kutuua kwa rahisi, kwa sababu hatuna ile nani. Umoja ni nguvu, utengano ni mdhaifu. Twendeni wote kwa ushirikiano, twendeni wote kwa amani na upendo, tukibeba picha za watu waliokufa, tukibeba vitu ambavyo walitufanyia tunavyotaka sisi wananchi. Sijui naeleweka jamani? Nahisi naeleweka. Naombeni jamani, naombeni, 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 twendeni kwa amani. Sasa wewe UVCCM, tunarudia kama Manua alivyosema, wewe UVCCM umetumwa nikukute njiani, kichwa chako ni halali yangu. Mungu anisaidie. Yaani nimeshaomba na nimeenda kufunga maombi.
Asante sana, asante sana. Basi tunaomba jamani, jamani naomba niwakumbushe kitu kimoja. Saa 1 kamili kule bunge ndio linaanza. Mtaona tu live zao. Nadhani wote tumeshaambia muende mkafollow hii account ya European Parliament. Saa 1 mtaona kuna wanaingia pale live, twende tukakomenti, na komenti yetu ni ile ile moja. Samia hajaua watu 2000, kaua watu 10,000. Kwa hiyo kabla ya kuondoka hapa, tukitoka hapa saa 1 tukutane kwa Kaka Sama. Kaka Sama anaanza saa 2. Kwa hiyo nadhani wale kule watakuwa wamemaliza kuongelea jambo la Tanzania, kwa hiyo tutaingia kwa Kaka Sama. Naomba Molinge Edward tufungie kwa maombi. Ni tufungie kwa maombi Molinge Edward ili tuweze kuondoka.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kef hali?
Habari za saizi? Namshukuru sana Mungu kupata hii nafasi. Imekuwa kiu yangu nipate kuomba pamoja na nyinyi, na kabla ya kuomba, ningeomba nisome maandiko machache kwa ajili ya kuwatia nguvu wote na kuwatia moyo. Najua kiasi gani kila mmoja ameumizwa. Alafu dada East Africa, hii picha ulioiweka hapo, kila nikiangalia watoto na nikiona zile maiti za watoto walivyouawa, Lakini hamna shida, Mungu yuko pamoja na sisi. Nisipoteze muda sana, naomba nisome mistari michache kutoka kitabu cha Zaburi ya 56. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nitaenda haraka haraka kidogo ndo nisiwapotezee muda. Anasema, E Mungu unionee huruma, maana watu wananishambulia. Mchana kutwa adui wananidhulumu, mchana kutwa adui zangu wananishambulia. Ni wengi mno hao wanaonipiga vita. E Mungu mkuu, hofu inaponishika, mimi nitakutumainia wewe. Namtumainia Mungu na kusifu neno lake. Namtumainia Mungu wala siogopi. Binadamu dhaifu atanifanya nini? Mchana kutwa wanapotosha kisa changu, mawazo yao yote ni ya kunidhuru. Wanakutana kupanga na kunivizia, wanachunguza yote nifanyayo, wananiotea kwa shabaha ya kuniua. E Mungu, walipe kwa kadiri ya uovu wao, waangushe hao waovu kwa hasira yako. Wewe wakujua kusukwasukwa kwangu, waweka kumbukumbu ya machozi yangu yote. Je, yote si yamo kitabuni mwako? Kila mara ninapokuomba msaada wako, adui zangu wanarudishwa nyuma. Najua kweli Mungu yuko upande wangu. Namtumainia Mungu na kusifu neno lake. Namtumainia Mwenyezi Mungu na kusifu neno lake. Namtumainia Mungu wala siogopi, binadamu atanifanya nini? Amen. Hiyo ilikuwa kitabu cha Zaburi ule mlango wa 56 mstari wa kwanza mpaka 11. Na nimalizie tena maandiko kabla ya kuomba kutoka kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Hii niwatie moyo ndugu zangu na niwaambie, tunapiga nondo, tunapeana maelekezo mengi, lakini tukumbuke kumwomba Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka 18:1 anasema ombeni bila kuchoka, ombeni kila wakati bila kuchoka. Tusisahau kuomba pamoja na nondo na mipango yote na kila kitu, lakini Mungu awe wa kwanza, Mungu awe mbele. Kutoka kitabu hichi cha Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 13, Mungu anatuambia haya: maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyokupangia, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kunipata, mtakaponitafuta kwa moyo wote mtanipata. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante tena kwa nafasi hii ya pekee uliotupatia, tukaweza saa hii na wakati huu tukakutana pamoja tena kwa jina lako. Neno lako linasema walipo wawili ama watatu kwa jina lako, nawe umo kati yao. Ninaamini kila tunapokutana kwa vikao hivi katika makundi yote na muda wote, tunakutana kwa jina lako, maana tumekuweka wewe ukawe nguzo na ngao yetu, ukawe kiongozi na kimbilio letu, ukawe tumaini na faraja yetu. Tunaamini ya kuwa kila tunapokutana wewe upo kati yetu. Basi tunasema asante kwa kuwa tumekutana kwa jina lako. Tunaamini wewe unatuongoza na umesema uliotukusudia ni mema wakati ujao. Nasi ndio huo wakati tunauhitaji. Tunahitaji Tanzania mpya, tunahitaji ushindi, tunahitaji jina lako likaheshimiwe na kutukuzwa. Maana wako waliojivika vilemba, wakijipaka chokaa, wakionekana wanang'aa na ni watu wako, lakini imekuwa kwa maneno na kwa sura ya nje, ila ndani ni makaburi yaliyojaa mifupa na uozo. Roho zao na nafsi zao zimekaa ukatili na unyama. Wanajiita majina, wanajipa utukufu na sifa ambavyo vyote ulistahili kupewa wewe Mungu. Lakini sisi tulio wadhaifu na wanyonge tunaleta sifa na utukufu mbele zako Mungu. Ukasimame na ututetee. Umesema tukuite wakati wa tabu, nawe utatusikia, utatutetea, nasi tutakuabudu. Hii ndio wakati yetu ya tabu, tunakuita E Mungu. Tunaamini unatusikia na tunajua unatuokoa. Tunajua umeshatuokoa, ila haijadhihirika kwenye uso na macho ya wanadamu, na tunajua soon inaenda kudhihirika. E Mungu, simama ututetee. Hatuna bunduki, hatuna mabomu, hatuna mamlaka na nguvu, Ila tuna mamlaka na nguvu inayotoka tu kwako. Tuna hakika tumeshinda na zaidi ya kushinda, maana umetuambia tunayaweza mambo yote kwako wewe ututiae nguvu. Nguvu yetu, mabomu yetu, nyuklia zetu, chochote, mamlaka tunaipata kutoka kwako. Mungu, simama ututetee. Baba, tunaliita jina lako maana tunakuamini, na kamwe Mungu hautatuacha tuaibike. Tunakwenda kushinda, tunakwenda kupata nchi yetu upya. Mungu, hukuweka vyote ulivyoviweka katika nchi yetu ili viwe silaha, viwe upanga wa kututeketeza, bali uliweka kwa kusudi jema. Nasi tunajua unachotukusudia ni chema na tuko tayari kukipokea katika jina lako Mungu uliye mkuu, muumba wa mbingu, nchi na ardhi. Tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Asante,
Amina. Amina, amina. Mungu akubariki sana kwa maombi makubwa na mazuri.
asante,
Jamani, kama patakuwa pana Muislamu yoyote yule naye mwenyewe pia apande kwa ajili naye atuombee, tusije tukawa tumeweka kama ni udini.
asante sana.
Kwa hiyo naomba kama kuna Muislamu yuko hapa niambie mimi hapa nimpandishe naye asali Kiislamu, then tufunge tuondoke. Muislamu yoyote ambaye yuko hapa. Okay, basi nisiwapotezee muda wenu. Jamani, tuonane kule kwenye bunge linaitwa European Parliament. Watu wengi sana wameliandika hapo, kama utakuwa haujui spelling zake kuziandika, zimeandikwa pamoja na mimi niandike kwa mara ya mwisho ili nishuke live tuendelee na mambo mengine ifike saa 1, maana imebaki dakika 7 tu. European baki dakika 7 European Parliament. Inaandikwa hivi lakini yes. Wewe umeandika vizuri, mimi kuna spelling nimeikosea hapo. Kwa hiyo naomba jamani tuende tukananilie hiyo akaunti, tukaifollow then ikiwa live itakujulisha tu kwamba ipo live. Kwa hiyo nitaomba wote mpande hapa saa 2 kamili tukutane kwa kaka Sama kwa ajili ya nondo za Habil kule. Leo atakuwepo ni masaa 24. Yes, atakuwepo lakini Mungu amtie nguvu. Kwa hiyo najua watu watakuwepo. Kwa hiyo jamani, Mungu awabariki sana ambao mlikuwepo hapa. Basi naomba iwe ni kesho tena tutaweza kukutana tena hapa, maana muda mwingine tena haupo.
Ni masaa 24 lakini alifight ikawa masaa 2, kwa hiyo yuko free atajoin.
Ah, okay sawa. Kumbe yupo kule jamani. Kwa hiyo tujiandae kufikia kule kwenda kusikiza madini, kwa sababu kuna zile voice note ambazo anatakiwa tusikilizishe na yule mtu yule anatakiwa atuoneshe. Kwa hiyo jamani, kule ni kutamu.
Kabisa kabisa, hatukosi, tuko wote.
Haya, kwa elimu.
Kumtoa ukoko na sitomwambia kwa sababu unaona siasa haikuleta chakula. Ni ubovu wa siasa zilizopo nchini, ni siasa mbaya. Kama siasa haikuleta chakula, siasa hiyo hiyo ndio nataka kuleta maji. Walalamikia maji wewe, walalamikia elimu wewe, walalamikia tiba wewe, afya walalamikia. Mbona walalamikia? Siasa hiyo hiyo kama inakuletea maji, siasa hiyo hiyo ikuletee chakula. Lakini mtu hajui, yeye anajua haki yake ni kuletewa maji tu, lakini chakula nitafutie. Ndugu zanguni, kwa nchi ya Tanzania Mwenyezi Mungu aliyoibariki na mipaka yake, haikufaa Mtanzania aseme mimi siasa hainiletei chakula. Si kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu kuleta madini kwa Tanzania katika mikoa yote. Pita mikoa yote Tanzania na madini. Pita mikoa yote ya Tanzania ina madini. Pita mikoa yote ya Tanzania ina ardhi nzuri ya kilimo. Pita mikoa yote ya Tanzania ina ardhi nzuri ya ufugaji. Vipi Mtanzania huyu siasa inashindwa kumletea chakula? Siasa inashindwa kumsomeshea? Mababu zetu wamesoma free kwa wakoloni. Ni wakoloni lakini bado walikuwa wanasomesha wazazi wetu, walipata English moja nzuri. Mmesikia dada mrefu hapa akiongea, anasema jama, mimi hata sijui umesema nini kwenye bunge la Ulaya, sijui wamesema nini. Ni siasa mbovu inakufanya wewe hata ujui bunge la Ulaya limesema nini leo hii.
Sehemu ambayo unatakikana wewe wakutetee, hujui wanakutetea kitu gani. Hii ndio Tanzania tulikuwa nayo, hii ndio siasa Tanzania tulikuwa nayo. Mwalimu Nyerere akutaka watu watoke nje ya Tanzania, wabaki hapa hapa baada ya kujitawala. Hakutaka watu watoke. Elimu walioachiwa na koloni walitaka hiyo hiyo ibaki nayo, wabaki nayo hiyo hiyo. Wale waliopata wabaki nacho hicho hicho. Mimi nimefundishwa na mwalimu wangu wa mkuu wa shule alikuwa mwalimu wa upe. Kama kuna watu wenye umri wangu hapa, mwalimu wa upe. Jamani, Tanzania tulikuwa na walimu wa upe. Walimu wa upe manake ni weupe, hajui chochote, mwalimu wa kujitolea tu, kwa sababu anajua kuchomekea shati, kwa sababu tu anajua kuchomekea na kuvaa kiatu cha dawa. Huyo ni mwalimu tayari, anakuja kuwafundisha mtoke kimaisha. Mtatokaje?
Kaka Mkono, ngoja nikujazilizie hapo upe.
Mimi nasoma jamaa.
Kaka Mkono, ngoja.
Eneo letu sisi, natoka Maziwa Ng'ombe Pemba, eneo letu mwaka huo wamefaulu watu watatu. Watu watatu wamefaulu wilaya nzima, watu watatu wamefaulu. Muone majabu, katika watu watatu mtu mmoja ndio anakwenda kusoma, wawili hawa wanauza majina yao. Hali mbaya, hawawezi kwenda kusoma, hawajimudu, wanauza majina yao, wanauza majina yao. Na ndiposa unaona vijana wengi walika langu mimi wamenunua majina, si wao waliofaulu, wamenunua majina kwa sababu kijana aliyofaulu hali mbaya nyumbani, anaona kuliko mimi nihangaike kusoma nipewe ngala laki moja, laki moja, anauza jina lake. Matokeo yake ndio haya, twatega masikio bunge la Ulaya wanatutetea, wanatutetea nini? Twaulizana, ndugu yangu wamesemaje? Wamesemaje ndugu yangu? Ndugu yangu anasema na mimi ngoja niulize. Yaani tunakotoka hatujui, tulipo hatujui, tunakokwenda hatujui. Ndio hali ilikuwa mbaya ya siasa ya Tanzania. Unakuta mtu mjanja anakuambia mimi mjanja, lakini hunidanganyi. Wewe mjanja upi wewe? Udanganywi nini? Hujasoma. Mtu atakwambia dunia kubwa kuliko jua, utakubali? Hujasoma. Lakini ndio tunajiita masikini jeuli. Mimi masikini jeuli bwana we. Huna kitu. Ah bwana we. Aliyekuwa nacho kwa nacho tu. Sasa mfumo wa Tanzania jamaa, Mwenyezi Mungu alivyotujalia rasilimali tulikuwa nazo, siasa ilikuwa nafaa itupe chakula bure, itutibu bure, itujenge bure. Huku tuliko jama, huku tuliko wazee wanalipwa kila mwisho wa mwezi, mzee anakwenda kudraw pesa. Watu wenye mahitaji maalumu, vipofu, vilema, si aina gani, wanakwenda kuchukua pesa, wanakwenda kuchukua pesa. Mtoto mpaka unafika miaka 18, wewe kuna pesa zako nawekewa na serikali. We Mtanzania, tangu babu yako analipa kodi, unalipa ushuru katika kila unachonunua. Hujui serikali inafaa irudishe wapi hizo pesa? Mtanzania anajijua, nalipa ushuru kwa sababu Emmanuel Nchimbi apate pesa, nalipa ushuru kwa sababu mama wanu ale mayai, nalipa ushuru kwa sababu waziri ale avae vizuri, anunue gari zuri. Kumbe hajui unalipa ushuru ili wewe upate mahali salama pa kulala. Unalipa ushuru wewe kwa sababu ulindwe. Unalipa ushuru wewe kwa sababu utibiwe. Alafu leo mtu anakuambia mimi siasa hainihusu, siasa hainirishi. Juha wewe, juha. Ndugu zanguni, tunaendelea kushadihishiana, tuendelee kuambizana. Kwa nini sisi tunatoka? Hilo jambo limeanza kupotea baada ya mawaziri Mchwala kuteuliwa. Kuna lindi kubwa la vijana wanakwenda kwenye mikutano ambayo kwamba si halali. Kama tunasema Samia si halali, vipi mawaziri wake wawe halali? Kama tunasema uchaguzi si halali, vipi hawa waliojichagua wao na kujipa waziri wawe halali? Lindi la vijana wanakwenda kwa mawaziri. Tumepewa tu waziri wa vijana, na vijana wanasombana kwenda, wanakwenda kugombania mic, kuuliza eti nimemuuliza swali gumu. Unamuuliza waziri swali gumu katika katengenezwa aje kukupoza wewe. Unamuuliza waziri leo nataka barabara. Unamuuliza waziri hivi sasa nataka elimu ambayo humtambui.
Yaani mwizi wako unakwenda kumuomba tena, mwizi wako unakwenda kumuomba. Huyo waziri unamweleza habari ya leo usalama, atakwambia naenda kulichakata, atazunguka nchi nzima kuongea na vijana. Miaka miwili bado anaongea na vijana, wewe umeacha kuandamana. Baada ya miaka miwili anakuambia tunakwenda bungeni kulichakata ya maswala yenu. Miaka miwili mingine, miaka minne, mwaka mmoja kupiga kura umefika. Wanasema sasa tunaenda kutatua matatizo ya wananchi, mwaka huu tunakwenda kutatua. Kama mama wanu alivyosema kwamba mkinichagua tu nikipita tu na kwenda kuleta katiba mpya. Mbona hukuleta miaka minne umekaa? Miaka minne umekaa kwenye kiti, mbona hukuleta katiba mpya? Hii siku 100 ndio katiba mpya utaleta? Sasa wanazunguka tena, ndio maana umeona baada ya kuchaguliwa tu, iwe waziri mkuu na wengineo wamepita majiani kwenda kuwaharibu vijana. Leo vijana wanakosa nini wanachotaka. Sasa unakwenda kwa mawaziri kuwalalamika matatizo yao. Unakwenda kwa waziri kulalamika matatizo yao wakati humtambui. Jamani, sasa hivi sisi hatudai maji, hatudai elimu, hatudai afya, hatudai uhuru, hatudai chochote. Tunachodai huu mfumo utoke, tujitengenezee mfumo mwingine wa maisha. Tunachotaka watoke, tutengeneze mfumo mwingine wa maisha. Si kuwaomba sukari tena hawa, si kuwaomba chumvi tena hawa, si kuwaomba matibabu tena hawa. Jamani, tupazeni sauti kwa hao vijana kwenda kwa mawaziri Mtwara. Tuambieni wasiende kwa hao mawaziri, ima wao tutadili nao sasa wao, kwa sababu tumeambiwa kuna watu wanalipwa, kuna watu wanalipwa sasa. Watalipwa watu kwenda kuuliza maswali magumu ili sisi tufurahi. Ah, waziri kabwabwa bwana we, waziri mpaka kanywa maji, waziri mpaka kalia, lile swali lilikuwa gumu, sasa tunawaweza. Unawaweza nini wewe? Ni mchakato, ni mchakato kukuangusha wewe. Uliuliza swali leo, uliuliza swali leo, kesho kuandamana huwezi kwenda kwa sababu unasubiri waziri ya kujibu baada ya mwaka mmoja. Watakuuliza wewe, si tumekuja mkoa wa Lindi, si maswali yenu tumeyachukua, matatizo yenu tumeyachukua, subirini, mnataka kuandamana kwa sababu gani? Mmeshatoa maoni yenu. Wamekuja Dodoma, watauliza vijana, mnataka nini? Tufanye nini? Mmesema, mtaandamana tena? Jamani, tuambieni wale vijana wanaokwenda kwenye mikutano wasende, wasiende. Lengo letu sisi ni kuwatoa hao, sio kuwasikiliza. Asanteni ndugu zanguni, nashukuru kwa kunipa time. Shukran.
Sasa Kamkono, hujazungumzia swala la naniliu
Kioni mwangu kwa sababu ya mabomu yaliyolipukia lipukia masikioni mwangu na vile mdogo wangu kapigwa risasi, mwingine kauliwa huko, na nimeshuhudia watu wamejeruhiwa. Kiujumla niliogopa. Niliogopa sana. Niliogopa mno. Lakini Habi alivyotuambia kwamba ana paralyze, kwa siku ya kwanza ile ilikuwa ngumu kumuelewa, ila sasa ndo tumemuelewa sasa. Yaani ni anawanyoosha. Ni anawanyoosha.
Tanzania.
Eh?
Tanzania hapa tutashushwa.
Yes.
Angalia, hakuna hata kopa linalopita huku juu, umeona hapo?
Ndo waambie, oh, jamani, upige tap tap.
Watu wamekaa tu, watu tuko karibuni 459 jamani, hata mtu kutaptap, watu wawili watano jamani.
Tap tap.
Hebu tumeni na hivyo vizawadi zawadi basi ili kuna hizi haya mananili jamani.
Tap tap.
Mtu atoe tangazo la hilo. Patrice, hebu ape tangazo bwana, mimi nishachoka. Unajua watu wengine watu wazima ukiwapa elimu hizi zinafungwa kwa sababu watu wanaripoti.
Tayari, tayari. Tayari. Tayari Malcolm, tayari, tayari, tayari. Ndugu zangu, tutoke. Tutoke. Huu maskini tulioumbwa nao, mimi leo kutwa nzima mimi niko na ndugu zangu ambao tunafanana hali. Ndugu zangu ambao tuna elimu halafu tunafanya vikazi vya kijinga kijinga vya kusajili laini, vikazi vya kijinga kijinga vya kuuza ice cream, vikazi vya kijinga kijinga vya kukusanya vyuma chakavu, vikazi vya kijinga kijinga vya kutafuta noti, eti kununua pesa, sijui pesa zilizochanika, sijui pesa za zamani. Unakuta mtu kimuuliza elimu, degree, masters, sijui. Ndugu zangu, tutoke.
Tutoke kama nyomi, tutoke kwa wingi. Yaani tunaenda kushinda, na maandamano haya yatakuwa mfano kwa nchi zingine za Afrika. Tunapoenda kushinda, mtegemee kabisa. Mtegemee kabisa kuiona Uganda na yenyewe inafuata mkumbo. Mtegemee kabisa kuiona Rwanda inafuata mkumbo. Mtegemee kabisa kuiona Msumbiji. Yaani watajifunza kupitia sisi. Watajifunza kupitia sisi.
Jamani, naombeni tutap tap tutap tutume kopo.
Jamani, tutap mtandao mpaka una nani? Mtandao mpaka unakwamishwa unaganda yani. Tutap tap sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache ubize sasa hivi. Yaani akili yetu ikai wazi day 9. Ikai wazi day 9. Tunakwenda kushinda. Tunakwenda kukamilisha. Haya sio maisha yetu. Hatukustahili kuja kuishi maisha haya kwenye nchi yenye asali na maziwa. Hatustahili kuishi maisha haya kwenye hii nchi. Hii nchi ni tajiri. Hii nchi ni tajiri. Haiwezekani huyu mama ameenda kwenye vikao kao huko Ulaya, visafari safari vyake, ameenda amekutana na mayai, Kakutana na mayai huko yanauzwa kilo milioni 84. Ni anajisombea tu sasa hivi, anajisombea tu. Msemo wangu sama, mnadhani huyo mama hayo mayai aliyajulia wapi? Hayo mayai huyu mama aliyajulia huko Ulaya kwenye visafari. Maana alivyokuwa rais tu, visafari kila siku, visafari kila siku, kila kukicha. Mara igize movie, Una wasanii kwenye nchi. Una wasanii kwenye nchi, una waziri wa utalii, una viongozi wengi wa utalii, una waziri wa mambo ya nje, una wasanii, bado unaenda kuigiza wewe rais. Au hivi yani hata protocol, yani unaendaje kuigiza una wasanii kwenye nchi? Una waziri, una mawaziri. Si bora ungeacha waziri basi wa sekta hiyo aigize. Mama huyu ili mjue ni mwigizaji mzuri. Ile movie kapiga vizuri, kaitoboa vizuri, karudi kuigiza movie ya kuua. Sasa hii ya kuua ndo kacheza kama Rambo. Yaani hii movie kaicheza kama Adolf Hitler. Hura! Watu wanakufa tuko ni njuku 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 njuku, kwa sababu ni mwigizaji mzuri, mcheza movie mzuri. Aliona kama yuko studio. Ndugu zangu, tusikubali. Tusikubali. Yaani mtu ale mayai mra, mayai yanauzwa kilo moja shilingi milioni 84. Kilo moja milioni 84, kilo moja ya hayo mayai. Niambie mimi na wewe sasa tunakula nini? Tunakula ugali dona limekomaa na matembe.
Tena wapewe ulinzi na wapewe huduma zote ili kuimprove wrong dunia kwamba kumbe serikali ya Tanzania haina shida na waandamanaji, badala yake tarehe 9 ili kulikuwa na wavunjifu wa amani, wahalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi lilikabiliana na wale wahalifu, ila sio waandamanaji, kwamba serikali ya Tanzania inaheshimu maandamano na iko kikatiba. Kwa hiyo yeye alishauri kwamba mkiwaruhusu wakaandamana vizuri, mkawapa huduma zote hadi kila kitu, yani ulinzi wa kutosha, kwamba siku hiyo dunia itaamini, kumbe serikali ya Tanzania haina shida na raia wake wakiandamana, badala yake raia ndio walikuwa wanavunja sheria siku hiyo ya maandamano. Unaona eh? Lakini pia
Hiyo, hebu ngoja kabla hujamaliza, kabla hujamaliza, kabla hujamaliza, wameisha hiyo mnaikumbuka, lakini na nyewe wadau wote hapa, hebu subiri subiri, mnaikumbuka? Walikuwa wameisha hiyo, wameishaipanga waifanye wenyewe, umenielewa? Wamepanga waifanye wenyewe, wameandaa UVCCM na mabango, alafu watawawekea ulinzi yale maandamano yao wayarushe, wayaonyeshe na vyombo vya habari vya bongo vitoe yani yao yale.
Yale yenu hawatakuwa nayo bize yale kwa ajili ya kutafutia huruma kwenye mahakama. Sisi tukatuma barua ya pili, nadhani si mnakumbuka hii mada ililetwa hapa. Tukatuma barua ya pili kwa majeshi kuambia UVCCM nao wamepanga maandamano tarehe ile ile na siku ile ile ambayo sisi, sijui kama mnakumbuka, na mabango yao walikuwa wametaka kuyaandika hivi Free Tundu Lissu na kumsifia mama, umenielewa? Yaani kuisifia serikali ya CCM. Nadhani hii kitu tuliileta hapa. Wewe unaposema ni sahihi kabisa, ila upigwaji sisi hapa tudili na hilo. Upigwaji safari hii haupo. Yaani saizi uwaambieni hata wazee watoke, haya maandamano watoke watu, upigwaji ndio haupo. Watafanya maandamano yao ya Free Tundu Lissu, lakini ya kwetu ni endelevu. Sisi haturudi nyumbani. Hilo ndio naloliogopa, na hakuna maandamano mabaya kama ya endelevu. Endelevu yote yamezidondosha serikali. Misri walifanya maandamano endelevu, Tunisia walifanya maandamano endelevu na Sudani.
Unasikia kaka Sama?
Sasa hii unaosema wewe ni kweli, lakini wanataka kutumia watu wao kama vile wanapotaka kufanya mashahidi. Si mmeona jana Abidi amesema kuna mashahidi 12 wanataka kuwatumia kuprove kwamba sisi waandamanaji tulihongwa pesa. Unaposema huko sahihi, lakini sio tuitegemee hiyo, kwa sababu wao wamesema kwamba watatoa watu wao. Sasa na sisi tukibweteka hiyo, yaani sisi twendeni na hii hapa kwamba safari hii hakuna kupigwa mtu. Polisi wameambiwa kabisa na mama kabisa kwamba asiguswe mtu, haguswi mtu, kwa sababu mama saizi anatetemeka. Hiyo kesi ile ni kesi wameweka sahihi, Tanzania imeweka sahihi kwamba tukifanya makosa tunyongwe.
Sio mama, sio mama.
Samuya. Okay jamani, mimi naona endelea, lakini nani endelea
Na kaka Sama unasikia? Unasikia kaka Sama? Nimemsikia pia huyo jamaa katika ushauri wake pia akawa anamwambia huyo sasa anayetoa ushauri maki na hiyo voice naweza nikaidhibitisha. Jamaa anamwambia mimi yeye sasa ana uzoefu sana, ameshaendesha maandamano mengi. Anasema sisi waandamanaji hatuna uwezo wa kuandamana zaidi ya siku 3. Kwa hiyo tukiachwa uhuru tutaandamana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tutakuwa tumechoka na tutaomba maridhiano wenyewe kwamba tutanyosha mkono wenyewe kuomba maridhiano. Kwa hiyo akamwambia, akawa na shauri sasa kwamba ombeni au wezesheni au maandamano yafanikiwe yawepo, ili itakuwa chanzo cha nini cha maridhiano. Yeye ndo akawa anawaambia.
kwa roho zilizokufa hivi, maliziano masharti ni makubwa jamani. Kwanza uchaguzi hatuutaki, hatumtambui rais. Katiba mpya tupewe pale pale bandarini tukiwa tumelala. Na ugonjwa wa CCM ni mmoja tu, hawataki kusikia neno katiba mpya. Mimi nawaambieni, watasikiliza mengine yote, lakini hawataki kusikiliza neno katiba mpya. Hilo ndio neno adui kwa CCM. Hilo mimi nawaambieni, hilo ni adui namba moja wa CCM, katiba mpya. Katiba mpya itamuondoa mama madarakani. Katiba mpya itamnyima rais mamlaka. Katiba mpya itatengeneza mahakama yenye nguvu. Katiba mpya ina uwezo wa kumfukuza rais kwa kutumia bunge. Hicho ndio wanachokiogopa. Lakini leo kila vitu vimekumbatiwa, kila kitu ni cha kwake. Ndio maana alikuwa akisimama kwenye kampeni, mimi ndio amiri jeshi mkuu. Saizi anaomba huruma. Mmesoma meseji zake za saizi? Eti kwa nini sasa hawa wazungu wanataka mimi waje kwa nini wasiache nifungiwe huku huku nyumbani? Hey. Unaona? Wamepeleka malalamiko Pan Africa, yani kwenye mambo ya OAU, haya mambo ya Afrika. Yani Tanzania wamepeleka na kule malalamiko, kwa nini mnatuacha mama aje abebwe? Wamepeleka barua, nimeisoma sasa hivi, ngoja baadaye nitaitafuta. Yani yule balozi aliyepeleka barua kule UN ya kusema kwamba marufuku tusijadili kuhusu kesi ya mama pamoja na Tundu Lissu.
Kumbe wamepeleka na barua kwenye chama fulani kiko nini inaitwa Pan Africa, mambo ya Kiafrika wanajadili kule Ghana. Wamepeleka mayo kwamba kwa nini Pan Africa haijaingilia kesi ya mama? Nimeisoma hiyo barua ndefu kweli. Pan Africa wamejibu kesi ya mama tuna uwezo wa kuingilia, lakini kutokana na video tulizoona mama awajibike. Wamemjibu hivyo Pan Africa. Mmesikia? Narudia. Pan Africa wamemjibu hivyo, wamejibu hivyo kutokana kwamba kwa nini tumeshindwa kuingilia kesi ya mama kama Waafrika. Tunashindwa kuingilia kesi ya mama kama Waafrika kwa kitendo cha mauaji yale. Tunahisi mama hawezi kujichunguza yeye kama yeye, kama anavyoleta malalamiko kwamba wamwachie kwanza tume yake aliyotengeneza ilete majibu, alafu zitafutwe na tume za nje na zenyewe, alafu zije ziwianishwe. Sasa wale Waafrika wamegoma, wanasema huwezi kujichunguza wewe, acha kwanza ICC ifanye kazi yake. Wamemjibu hivyo. Nikipata ile barua nitawaambia iko sehemu gani, nimeisoma afu ni Pan Africa. Ukienda kwenye sehemu ya Pan Africa utaona iko Ghana. Mtihani bado ni mkubwa kwa mama.
Nimeiona ile ulioituma bunge la Ulaya kaka Sama pale
Ile naifahamu.
Naona pale malalamiko yao eti ni kwamba wao hawajapewa nafasi ya kusikilizwa, kwamba wanadai kwamba eti Umoja wa Mataifa, bunge la Ulaya limedili upande mmoja, kwa maana wenyewe hawajapewa nafasi ya kujitetea au kujieleza.
Mbona Wachadema hawapagi muda wa kujitetea? Alafu eti leo eti kwa mara ya kwanza eti mama sorry, Samuel anasema mbona haki haitendeki? Kwa Lissu mnatenda haki. Yaani bwana Mungu analipaga hapa hapa tu. Okay jamani, kwa herini baadaye. DJD mimi naona sijambloki. Sasa sijui anasema ameblokiwa wapi. Mimi namwangalia yuko sahihi, yuko fresh tu, sasa sijui vipi. Okay jamani, baadaye. La, tumefika 600. Tunaupiga mwingi kwa kweli. Da. Basi tutawasiliana baadaye basi. Au sisikiki?
Unasikika bro, unasikika sana.
Okay basi baadaye.
Okay. Mimi naomba nichukue kijiti kidogo kutoka kwa kaka Sama. Mwanzoni nimepanda na laini yangu moja ikiitwa mkono wa chuma, wengi wakinjua mkono wa chuma, lakini pia huja nikatumia hii falaula. Kwa hiyo nisame kidogo, ilikuwa imekwama, simu ilikuwa imeingia virus nafikiri, kama tabu kidogo, nikasikia watu walalalama wakidai sengine huyu mamluki. Tuweni na subra kidogo pindi inapotukua mwenzetu kakosewa kapotoka kidogo, ama tatizo limempata, basi tuwe na subra. Mwanzo nilitaka kumjulisha kaka Sama kuna maombi yaliombwa na dada Saudi. Kuna wengi kweli, hususan Waafrika wengi wa Tanzania, tuko maeneo ya Australia kidogo, kama sasa ni saa 6 usiku. Sasa ni saa 6 usiku, kwa hiyo wanapoanza kule wao huwa kama saa 10 hapa alfajiri. Kwa hiyo ikipelekwa mpaka saa 4 at least inakuwa saa 11 hapa alfajiri, kwa kuna watu wenza kuungana pamoja. Hilo jambo la mwanzo. Nikiingia kwenye mada kamili, kuna mtu awasha hapa mic kidogo inakuwa tatiza. Kuna mtu kawasha mic yake inatatiza kidogo. Okay, nafikiri takriban hapa kuna watu 600. 600 watusikiliza. Kwa ndugu zanguni, tujaribuni kujikita sasa kuna yale ambayo mustakabali mzima wa nchi yetu ambayo inatakikana tutolee maelekezo ama tutolee mchango. Nini inatakikana katika nchi yetu ili tuweze kuwa kisawasawa. Mimi naona mama ambao masema tumesema mama, tunaweza ita mama tu kwa sababu ni hulka ya Kiswahili na Afrika kwa jumla. Hata mtoto akizaliwa leo yuaitwa mama, mtoto akizaliwa leo akiuma yuaita baba. Kwa hiyo hilo lisitumize, ndio hulka ya Kitanzania na Kiafrika. Kwa hiyo tunamuita mama kwa sababu ni jinsia yake, hatuwezi kumtoa katika jinsia yake. Lakini nini kusudio letu sisi? Kwa sababu mpaka leo Mama wanu hajui anavyojisema yeye, hajui kwamba vijana wanataka nini. Kuna live moja nilipanda kidogo kama tatizo kidogo, lakini naongelea mada kama hino kwamba huyu mama wanu hajui vijana wanataka nini, lakini sisi tumwambia sio vijana wanataka nini. Hawa vijana wametumwa na kizazi chao na wazazi wao, yale ambayo wazazi hawakutamka, yale ambayo wazazi hawakusema, yamewasibu takriban
Kaka Falaula, leo naona network yako iko vibaya sana. Geni.
Ni sherehe vile vile kwa leo, wameachiwa wote jana, nadhani
Na mimi pia nimesikia jana, nimefurahi sana sana sana. Mungu awabariki jamani.
wameachiwa wote, kwa hiyo tutarudi tena kwenye mapambano, sio mbaya.
Furahi.
Karibu
Warudi.
okay, karibu Dayona.
Asante sana kaka Sama, habari yako? Mi ningependa kwanza kabisa
Ona kidogo. Scorpion, nadhani wewe hapa na wewe ni moderator. Naomba tufanye kazi yetu huko chini. Wameshavamia.
Nafanya sana hiyo kazi Auntie G.
Haya, haya, wameshavamia.
Nafanya, nasoma komenti kaka Sama nishushe, nitakuwepo niko chini hapa nacheza na message.
Tuendelee.
yeah.
Hawa watu wezi sisi wakakae na viraivu vyao vya watu 20 huko basi.
Yeah, Sama, nipende kukushukuru kwanza, unachokifanya ni kikubwa sana.
Jinga ni.
Naona napenda kuongea vitu vitatu. Cha kwanza ni watu kusema kwamba wanaohamasisha wengi wako nje. Jamani, tunachokifanya ni kikubwa sana. Yaani msidharau mchango wa wanadiaspora waliokuwa nje katika maandamano, kwa sababu tungeamua kuwa wanafiki, tungekaa kimya, tungepuuzia, tungekuja mavacation tukarudi huku, hakuna kitu kingeharibika kwa upande wetu. Lakini tuna familia, tuna watu tunawapenda, na sisi pia ni waathirika kama mlivyo nyie. So uhamasishaji wetu msiuchukulie poa kabisa. Anachokifanya Sama ni kikubwa, anachokifanya Habil ni kikubwa, anachokifanya Mange wote ni kikubwa, Nuruvazi wote ni kikubwa sana. Mnapowaambia kwamba waje Tanzania, na wakati tayari tuna mifano hai ya kina Polepole, waliamua kuwa wazalendo ndani ya nchi yao, lakini walipotezwa. Wanajaribu kusilence kila mtu anayetaka kupaza sauti katika hili jambo. Kitu cha pili, naomba mjiepushe, kama una nia na morali ya kwenye maandamano, naomba ujiepushe na live zozote zile zinazoweka maudhui za kukuvunja moyo, kwa sababu mimi nimefuatilia nyingi na nimeona ni pointless, hawana uelewa wa katiba yao, na hii yote ni kwa sababu ya elimu mbovu Tanzania tumewekewa, na ndiyo system iliyoko. Kwa hiyo avoid live zozote zile, hata kama mtu anakwambia sisi tuko neutral. Nimeona jana kuna watu tuko neutral, tunataka kusikia upande huu na huu. Kataa, hizo ni njia za manipulation za kukuondoa kwenye focus ya maandamano. Unachokipigania Mtanzania ni kipo sahihi.
Hata nani Blaza Twa ije tumwambie kupanda kwenye live kama zile ni yani unawaongezea followers wa kusikiliza kwa ajili ya kuwatoa kwenye mind, kwa sababu wale bila kwenda sisi hawapati watu.
Yes, yes, kwa sababu yeah, mi sipendi kutoa watu airtime, lakini kuna mdada mmoja ameni disappoint, alikuwa kwenye live sisi, mi nikamuuliza pale, wewe uko vipi, uko hapa? Mi niko neutral. Neutral means anamtetea, anaweza kumtetea upande wowote katika muda wowote. Kwa hiyo neutral inamaanisha unafiki. Jamani, unafiki ni dhambi. Tunachokipigania ni haki. So shikilia hapo hapo, kataa, yani msiwape hata airtime. Yani kupanda pale unawapa airtime, unajaribu watu waliokuwa na morali ya kufanya maandamano wakisikia tena mawazo ya watu wengine, eti mawazo mchanganyiko, wanaotaka kuandamana na wanao ambao hawataki kuandamana. Kataa live za hivyo, jiepushe nacho. Kitu kingine ambacho ni afu, na pia sisi ambao tuna uhamasishaji pia tujiepushe na hizo live, tusipande Wala tusipandishe watu wenye mawazo yale kabisa. Live za hivyo tujitenge nazo.
Mimi nimezibloki kabisa, mimi nimezipiga block ili nisikutane nazo zikanitoa kwenye mood.
Thanks.
Nimezipiga block wote, nimewapiga block.
Yeah. Kitu kingine na ambacho ningesema, nasisitiza sana usalama tunapoelekea wakati wa maandamano. Tafuta boksi lako kiusalama, usionyeshe dalili yoyote ya msimamo wako katika hili ili uwe salama. Yaani msimamo wako uonekane tarehe 9. Tarehe 9 ndio ile morali ya uzalendo ikupate, lakini kwa sasa hivi mtu yote asijue msimamo wako ni upi. Kaa kiusalama ili usipotezwe, ili usitekwe,
Poa, nimeingia.
usionyeshe msimamo wako kwa design gani, lakini kama unaweza kuhamasisha katika njia iliyo salama na watu unaowaamini sawa, lakini for now usionyeshe msimamo wako katika maandamano kwa sababu ya kiusalama. Tunataka uwe salama mpaka siku ya maandamano ya tarehe 9. Ni hayo tu kaka Sama, nashukuru hivyo.
Asante sana, hizo ndio point. Msiende kwenye watu ambao hawana faida na nyie. Kaeni kwenye sehemu ambayo unajua utapata point na utaenda kwenye maandamano. Karibu Sumaya.
Tena kaanguka huyo.
Sumaya. Alafu Sumaya naona neti yake sio nzima.
Kaanguka.
Nimempandisha hii mara ya pili, nampandisha alafu anadondoka mwenyewe.
Itakuwa network. African Boy, karibu, karibu African Boy.
Asante na ninashukuru kushiriki katika hili jukwaa. Mimi nilikuwa napenda kuhimiza kwamba tutafute pia na nyimbo za kiukombozi ambao tunaweza tukaimba wote kwa pamoja, kwa sababu katika vitu ambavyo vinaleta hamasa na moli ya kusonga mbele kwenye mapambano ya ukombozi, nyimbo zimeletaga hamasa sana, kama South Africa. Nadhani kama tunafuatilia South Africa, wakipiga zile nyimbo zao watu wote hisia zinaamka, hisia kali sana. Sasa tunaweza tukatafuta nyimbo hata mbili tatu, kwamba kila mtu tujue kwamba hiyo siku tutaimba nyimbo fulani. Kwa mfano hata ile nyimbo ya Roma hii ya juzi, Afande Shusha Bunduki, ni nyimbo fulani hivi ambayo inaendana na hali halisi tulionayo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mimi na suggest kwamba tutafute pia na nyimbo ambazo ni za kuimba, yaani watu tutaziimba kwa nguvu sana.
Hiyo kweli.
Mimi hilo mchango wangu ni huo, kwa sababu nyimbo zinaleta hamasa, yani zinaleta hamasa sana na hisia kali.
Hiyo ni kweli.
Mimi mchango wangu ni huo kwa leo.
Okay. Nani Auntie G, Auntie G na kuacha Auntie G.
Kumbusha mabango mabango. Okay. Yeah.
Okay, kama dakika 5 hivi nakuachia upandishe na kushusha na kwa time sawa.
Okay, sawa. Tunaendelea. Dida, Dida, karibu tafadhali. Karibu tafadhali.
Naam, habari za
Salama.
Mi nilikuwa naomba nikumbushe, tungekuwa na uniform kabisa, kama ni t-shirt nyeusi, naomba tuwe nazo, tuvae jezi nyeusi ili tupambe vizuri hiyo tarehe 9.
Dida, Dida subiri. Subiri Dida.
Nimeona polisi wanatangaza mapikipiki
Dida subiri. Dida subiri.
Yeah.
Tumekataa hayo mambo ya uniform. Tulisha plan uniform wakavamia UVCCM.
Ehe.
Kwa hiyo tumesema mtu anavaa vazi lake. Tumekataa kabisa mambo ya uniform. Mtu atavaa vazi lake tu.
Ah, uniform tutapata mamluki, tuachane nayo.
Ya, tumekataa. Ya, tuachane nazo. Endelea, piga nondo.
Ehe. Alafu pili, nimeona serikali inatangaza maskari vijana wetu wasipewe mafuta zaidi ya lita 2. Hiyo sio haki pia, inabidi hao maskari tuwafanyie utafiti wenyewe.
Usiwape airtime. Usiwape Dida, usiwape airtime ya hayo maneno yao. Achana nayo. Wewe gonga nondo za tarehe 9 Disemba. Hayo mambo madogo madogo sana hayo. Mtu atajiongeza mwenyewe.
Tarehe
Hata Mama Amina jambo anaweza akajiongeza.
mi mi tarehe mi niko mi nishushe sasa, nondo zangu zimeishia hapo. Tarehe 9 tusiache kutoka.
Asante.
Haya.
Niko poa na niko poa, niko poa. Niko hapa na ule hapa na kusoma leo. Tuko hapo tu tunapiga gym pamoja.
Tuma request mchangiaji mwingine, karibu karibu tafadhali. Karibu mchangiaji mwingine, tuma request. Karibu karibu.
Wengine ukipita ukisikiza kidogo wanapitia hasira. Na mimi hata jana nimewasikia wanaongea vitu vya kipuzi sana.
Sasa nyewe mnaenda kufanya nini? Mi naona ni sisi wenyewe ndio tunawapa flag tu, lakini sisi tukijikita kwenye mambo yetu
Eh, ni kuwapuuzia tu wale, ni kuachana nao, yaani ni tuwapite tu kama hatuwajui.
Kwanza hebu angalieni tu nye live zenu zilivyo. Ukikuta ina watu wadogo ni 120. Sasa utashindana na watu wenye watu 20. Utakuta utashindana.
Niliwaambia nyie hamwezi kushindana na sisi. Sisi live zetu zinajaa kwa sababu watu kule wanatendea haki, wanatetea haki. Nyie mnaomtaka huyo mama yenu, mbona mna watu wawili? Mbona hamna wanaowaunga mkono? Niliwaambia acheni kujipendekeza, huyo mwenyewe mnayejipendekeza kwao.
Hamna anayeweza kuwaunga mkono. Hivi hebu sikilizeni, hebu sikilizeni.
Eh.
Sisi yani mama anaenda kunyongwa na kesi imeanza, hapo wewe unaenda kuteseka kule. Hata mimi naona yani hata mimi nashangaa mnaenda kufanya nini. Mimi unajua saa nyingine nafanyaje? Na wapiga tu block at least nisiwaone. Umenielewa? Nisiwaone. Yani nawapiga block sisi nisiwaone. Yani siku yangu iishe vizuri. Unanielewa? Kama wewe unaona wanakuchukiza, wapige block, utakuwa waoni hata ukiwa na scroll. Sasa unapata shida ya nini? Mimi nimewapiga tu block. Yaani siwaoni kabisa. Kwa hiyo inanisaidia mimi kutopata hata matatizo. Lakini ukiwa unapenda majungu, ukienda pale unaingia. Mimi hiyo siwezi. Siwezi. Kama wangekuwa wanaongea vitu vya maana napanda, lakini wao eti kataa maandamano, Tanzania is safe. Tanzania is safe, kuna makaburi huko ununio ya malaiki. Okay ba, mimi ngoja nitoke. Huyu anasema jana uliblock watu kimakosa. Ni kweli, lakini kama hivyo si wangenifuata sasa inbox. Ni kweli jana niliblock kimakosa, kuna yale makopa yalikuwa yanagoma yanaandika maneno nikadhani tumeingiliwa. Bila hivyo tungemaliza watu kweli, lakini niliblock kama wanne watano, sio wengi, sio wengi sana. Mbona wanasema bunge la Ulaya litaanza kuongelea Tanzania baadaye, wengine wanasema kesho. Hata sielewi nani mkweli.
Au kwa sababu watu pale wameripoti sana, wametoa nini hao sana, wametoa comments nyingi.
Zile comment pale tumepiga pini. Mimi nimeenda pale nikaandika ya kwangu afu nikaanza kuipaste na kuambia nimepesti karibu 20 kudadadeki. Alafu ndo nikatoka.
Kazi nzuri, kazi nzuri.
Unajua bora ambao
Ungepesti hata 100 tu.
mimi nimepesti 20 ambao wajui kuandika yale mabango, bora mmoja yani nyewe bora waandikieni hapa wengine kwenye comment, afu wapesti tu, wakienda kule wana copy, afu wakienda kule wanafika wanabonyeza tu tata, kuliko vile kule kila mtu mnaandika tu eti must go, must go, Samia must go, sijui Tanzania free, Tanzania free. Sasa haziwaumizi, haziwaumizi.
Azomi, bora muandike kwamba Tanzania we are not safe. At least hiyo
Yeah.
we are not safe.
Haziwaumizi roho. Piga zile za kuwaumiza roho kabisa, zinakuwa zinasaidia na wenyewe wanasoma. Kwa mfano kama yule mzungu yule sijui ni senator sijui yule aliyesema kwamba ameumia sana na ile kitendo cha yule mama aliyepigwa na mimba. Umeona?
Sama, kuna mtu hapa anasema kwamba umemblock na ni familia.
Yule
Sasa sijajua kama ni familia kweli au anaitwa nani hapa? Anaitwa Henry. Ako hapa chini anako.
anaitwa Anaitwa nani?
Ni huyo hapa chini anaitwa Henry. Ana comment hapa chini anasema jana umemblock.
Ila wengi wao bwana wakiblokiwa wanaandikaga upuuzi chini bwana.
Lakini hata Jay ana block pale, yupo moderator Jay naye anawapiga nyundo pale. Huyo hapa.
Jamani, habari za siku nyingi, naombeni mnisamee maana nataka nitoke Ankosama.
Afu nakutafuta kweli wewe.
Habari za siku nyingi.
Nakutafuta kweli. Hujakuta message yangu kwenye nani?
Nimekuta meseji zako na nimekujibu, nikasema baadaye nitakuwepo nitajibu, nitakuwepo natamani kupanda baadaye kwa sababu kuna kitu nataka kuongea.
Okay basi. Wewe unayesema nimekublock, mbona iko sawa wewe favor bana hawa kublock baadaye.
Kaka,
Tumsikilize East Africa.
jamani wa Tanzania, mi nadhani hapa tupo wengi. Hichi kitu ambacho nataka kwenda kukiongea nadhani wote tutakielewa vizuri sana. Na tamani niwaambie kitu kimoja kwamba tusivunjike moyo kwa haya mambo anayotuletea kwa wakati huu hapa. Niwaambia ni kwamba tumeshakula ng'ombe mzima, aliyebaki ni mkia. Mi nadhani huu mkia hautatushinda kumalizia. Walipo wenyewe ni pabaya kuliko tulipo sisi. Kwa kifupi ni kwamba tumeshika mpini, wameshika makali. Kwa hiyo wakija vibaya ni kwamba wanaweza wakaumia wenyewe. Kitu ninachotaka kuambia ni kwamba tarehe 9 imekwisha kufika, sio mbali, zimebaki siku chache. Wewe, mimi pamoja na mwingine tutoke kwa wingi, kwa sababu kuna usalama, hakuna shida yoyote ile, kila kitu kipo sawa na mambo yanakwenda kama ambavyo tunaendelea kupanga kwenye bunge letu. Niwashukuru sana ambao mnaendesha haya mabunge, kwa sababu ninaona kazi zenu ni nzuri na kuwa chini ninashuhudia mengi na ninaona vile ambavyo inakwenda kwa kasi sana, na watu wanazidi kuona na watu wanazidi kuvutiwa na watu wanazidi kuongezeka, maana tunakuwa wengi sasa, tunafika hadi 4,000. Yaani jambo la kumshukuru Mungu kwamba Mungu tunakushukuru ni kwamba watu wengi nawafikia na watu wengi wanaona. Na nataka kuambia kwamba hapata kuwepo na mtu kuuawa, hapata kuwepo na mtu kuumia. Tupo sefu, tupo salama. Naomba tutoke tarehe 9 mwezi wa 12. Ni muhimu sana kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya taifa letu. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu ameamua kushuka mwenyewe live kupitia mwili wa mtu fulani. Jamani, huwezi ukaniambia kwamba eti Habili ni mtu wa kawaida na nikakuelewa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hadi kuna wakati unafika nawaza kwamba huenda Habili ni malaika, kwamba wakati ukifika kuingia kwenye live za Kasama anashuka anakuja live, mwisho wa siku anapata na anakwenda mbinguni kuendelea na shughuli zingine. Kwa sababu mambo anayoyaongea sijawahi kuyasikiaga, sijawahi kuyasikia, ndio kwa mara ya kwanza nayasikia kwake. Kwa hiyo jamani, tumshukuru Mungu mwenyewe anayeamua kushuka mwenyewe na kuja kutupigania kupitia watu wake ambao amewaweka hapa duniani. Kwa hiyo ninaomba niwape uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Zamu hii ni zamu yetu sisi. Hakuna kushindwa, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, kwa sababu Mungu ameshatushika mkono, ametuonesha njia nyeupe kabisa. Walimweka Polepole ndani, wakamweka Heche, wamemweka Lissu, lakini Mungu amekuja kuinua kitu kikubwa na kikali kuliko hata vile ambavyo wenyewe wamevichukua. Habili ni uwezo, yani Habili ni, yani sijui naongea lugha gani nyepesi mnaweza mkanielewa, lakini kitu ninachotaka kuambia ni kwamba Mungu mwenyewe ameamua kushuka kutushika mkono wa Tanzania, kutupeleka pale ambapo tunastahili kuwekwa. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na sisi, tarehe 9 atatulinda, atatupigania na hakuna kibaya kitakuwa juu yetu. Mimi naomba kwa wingi tutoke, tuachane na hao watu ambao wanaandaa midalo yao ya ovyo, wanakuwa watu 16, 20, hata 50 hawafiki, eti wakakaa wakatumiza vichwa. Hakuna kitu watatumiza, kwa sababu sisi ni zaidi yao na sisi tupo juu yao na sisi ndio baba lao. Yani wao wanafuata, tulianza sisi na wameshindwa kutufikia pale tulipo. Wasiwaumize kichwa kwa hoja zao na porojo zao, maana wanapewa 10,000 kuja kuongea upumbavu na ujinga ambao yani naona kuna wengi sana wanaumizwa na Baikola, hadi imefika muda naamua mimi kuchukua clip kumsema Baikola kuwatoa watu wasiwasi. Nataka niwaambie ni mpumbavu kama pumbavu wengine waliosoma pale Kurasini chuo Wanamjua vizuri ni mtu wa namna gani, wanaelewa kwa nini anafanya vitu hivyo hapo. Kwa hiyo asiwaumize kichwa na spichi zake za hovyo, spichi zake ambazo anakwenda kugoogle, spichi ambazo ambazo anapewa na AI kuja kuongea, kisiwaumize kichwa. Sisi tu focus na vitu vyetu vya msingi, tu focus na tarehe 9 Disemba. Hilo ndio jambo letu la msingi. Bunge linapoanza tuende kwa wingi, tukaoneshe kwamba ni kweli tunaumizwa, yani ni kwamba tuwe pamoja na ACC, I mean ICC, tuwe pamoja na kila kitu ambacho kinatusapoti hapa Tanzania. CNN tuwe pamoja nao. Na nashukuru Mungu kuna jambo moja limefanyika pale na Davido, nimelipenda sana. Kuna jambo moja Davido amelifanya, alikuwa kufanya show huko Marekani, ametoa dakika moja kukaa kimya kuomba kwa ajili ya mashujaa waliokufa hapa Tanzania. Amesema kwamba atafanya hivyo kila show ambayo atakwenda kupiga, ataacha dakika moja kwa ajili ya kuombea watu waliokufa hapa Tanzania. Au ndio watu wa kuwafollow, au ndio watu wa kuwapush ili wafike mbali, hata kama wamefika mbali, lakini bado tunahitaji kuwafollow hao watu, sio hao wake wa Pididi ambao wanaendelea kutumiza kila siku, wengine nchi na teketea kwa moto, wenyewe wanaandaa vibao kata. Au tuwapotezee, tuwache kabisa na tusiwape kiki wala kuwazungumzia. Au ndio watu wa kuwafollow. Kwa kifupi tu ni kwamba Tanzania kwa muda huu hapa, wananchi wa Tanzania tumeshika mpini, serikali yetu imeshika makali. Kwa hiyo wananchi ni kutoka. Na mjue kabisa kwamba tarehe 9 hatufanyi kitu chochote kile, na nina uhakika huo kwa sababu leo nimeona huyu mkuu wa kituo Chunya ameandaa press yake, anaongea ujinga tu, hata afikirii. Mimi naona kama ni tu ni upumbavu alioongea. Anasema kwamba kwa ajili ya haya mambo yanayoendelea tarehe 9 na hawa vijana waliopanga maandamano tarehe 9, mimi nadhani ninyi mnaofanyia kwenye sheli msiruhusu dereva bodaboda na bajaji aje ajaze mafuta kuanzia lita 2 na lita 3, wawekeni lita 1 waondoke. Wajenzi wamemjibu, wamesema hivi, nina uwezo wa kuweka sheli 1 lita 1, sheli inayofuata lita 2, hadi nimalize sheli 10 nina lita 10, na naweza nikazitoa nikaziweka kwenye kidumu nikarudi tena kujaza zingine. Na mwingine akasema ehe, vipi kama nikijaza alafu nikaondoka nikarudi tena, kwani mmenishika kwamba nilikuja kujaza? Hebu tuondoleeni upumbavu, na tunaona kama sisi ni wapumbavu, hatuna akili. Tuna kila aina ya mbinu ya kufanya kile tunachotaka. Kama tutataka tutafanya, lakini tumesema ni maandamano ya amani, hapata kuwa na kuchoma kitu, tupo safe. Kwa hiyo nyie mtuache tuingie barabarani. Kwa hiyo wananchi tuko safe na wanaielewa hii tarehe kwamba
Lakini kuna bilioni 2 jamani zimetoka, kuna bilioni 6 zimetoka za kwa ajili ya sio waandamanaji. Hizi bilioni 6 zimeenda wapi? Jana tumeona taarifa kwa Madenge.
huyu mpumbavu katokea wapi kwanza? Hebu watu achane naye kwanza, ana akili. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba tarehe 9 tupo salama, hata wao wanajua. Tuliwaandikia barua Ikulu mawasiliano, tukaandikia barua sijui wakuu wa majeshi, sijui wakuu wa mapolisi, wale wanaelewa tuko safe, hakuna mtu wa kututisha, na watu wapo nyuma yetu. Sisi watu ambao tuko 562 hapa, jamani, ni kutoka kwa wingi. Mimi la kwangu ni hilo hapo. Mungu awabariki, endelee kutupa moyo na nguvu zaidi za kupambania nchi yetu. Asanteni sana.
Okay, asante East Africa. Usiache kuja basi leo, maana tumekumisi siku nyingi.
Nitakuwepo kakaangu, asanteni. Mimi nilo naomba nishuke wapande wengine ambao wanataka kuongea, maana ni wengi tunataka kuongea.
Mtu anatema nondo kweli kweli za kueleweka kama hivyo jamani, unakuja na hasira kama zote, hasira zako zote unakuja unaziweka hapa, kila mtu hapa anasikia. Alafu tarehe 9 tunaenda kumalizana nao hao watu. Mimi si hapo sijui kina nani ambao hawajaongea jamani. Kama kuna mtu hapa anataka kuchangia hapo, uko huru, unaweza ongea hapo.
Okay, nashukuru mie naona nimeingia kidogo hapa kidogo, na nichangie. Kwanza nilikuwa nataka kufikisha ujumbe kwa ndugu yangu kaka Sama pia. Kuna ujumbe aliotoa Saudi, dada Saudi. Kidogo mimi nilikuwa napendekeza kidogo dada kaka Sama, kama inawezekana ukapeleka mpaka saa 5, angalau mwanze saa 5 kwa saa za Afrika Mashariki. Na kweli kama mimi mfano niko New West, Australia. Kwa hiyo kidogo wengi wa Afrika hususan wa Tanzania tuko huku, kwa hiyo wengi wanakuwa wamelala na inakuwa saa 9 usiku. Kwa ukipeleka mpaka saa 5 ukaanza pale, at least itakuwa alfajiri. Hilo la mwanzo. Kisha la pili, sasa nataka kuchangia la kwangu. Ndugu zanguni, hapa kuna watu wengi hapa, watu wengi wako wanasikiza, wanipata sijui.
Uhakika tunakupata.
Hello,
Vipi tena?
nasikia nasikia.
Tema nondo kaka, unasikika? DJD karibu. Wewe ndo unasema kwamba nani amekublock kaka Sama. Kaka Sama ndio huyo hapa sasa. Au sio DJD wewe?
Ah, waheshimiwa.
Mkono ameteremka. Mkono wa chuma.
Nipo hapa nipo. Mkono wa chuma
Ah, anasema mkono wa chuma yule jamaa wa Australia. Ameshushwa.
Sijui nani amemshusha, sijui ameshuka mwenyewe hata sijui.
Mtandao atakuwa ameshuka mwenyewe.
Yule hana noma mtu wetu yule. Wewe niwasomee hapa kitaarifa kimoja hapa cha mtu wa Mwanza kanitumia. Anasema, Kaka Sama, waambie watu wasiogope kutoka. Mimi niko nyumbani, ni askari huyu. Niko nyumbani tu ndani wiki moja sasa. Taarifa iko hivi. Huku mabodaboda waliitwa na hawa maaskari, wakaambiwa wawe na vitambulisho, na siku hiyo ya tarehe 9 haruhusiwi polisi kuingia barabarani. Siku hiyo watakuwepo wanajeshi barabarani. Anaambia is done guys, lakini na sisi wenyewe tu wanasemagaje ile kutumia na sisi akili zetu. Umeshaona, yani tusiende eti kwamba mazima tu, ila kwa mujibu wa zile barua tulizozipeleka, kwa mujibu wa hizo barua tulizosambaza kwa nchi karibia 76, hii kitu iko serious, iko kimataifa. Yaani hii kitu jamani, ngoja niwaambie, mama anatafutwa akamatwe. Hilo kwanza mkae mkijua. Kesi iko mezani, ICC wameshaanza kuijadili, na wanaotakiwa kutupiwa mzigo asilimia kubwa ni hawa hao polisi. Kwa hiyo mjue kabisa ukamataji na upigaji haupo. Mshindo wenyewe sasa. Mimi hiyo mimi naleta madini tu.
Kaka Sama,
Okay, baadaye.
Kaka Sama. Unasikia kaka Sama? Nasikika jamani?
Sasa Mr. Lissu,
Hivi kweli hata hiyo live nitaweza kuifungua saa 9 kweli?
Mr. Lissu, naomba niwaambie Sama antoe huko kwenye bloki, wamenitia bloki huko.
Anyway,
Toka juzi.
hujatiwa bloki bana.
Nani? Sama, kaka Sama, kaka Sama.
Anyway, hebu nimekutia bloki.
Tangia juzi, sio leo tu, siku mbili mimi siingii huko.
Sasa mbona hujani wewe si una namba yangu ya WhatsApp?
Nimekwambia ukanijibu sawa, nimekwambia ukanijibu sawa, nimekwambia WhatsApp.
Una uhakika?
Nina
Ngoja ni ndiyo na uhakika. Nimekwambia.
Ngoja nikucheki. Maana hapa hii iliyopo hapa nayoongea sio hiyo
Au hii namba sio yako namba hii.
hiyo ninayoongea hapa sio nini?
Atakutoa tu.
Sio nayotumia kwenye huko kwenye TikTok. Ngoja mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta, tumekosa miziki ya Kombolela, kumbe mpigwa block. Ngoja basi ni
Sasa mimi nashangaa kwamba namba yako nayo, nikucheki WhatsApp ukaniambia sawa, haina shida, kwa nikutoe. Ukanijibu kabisa.
Nani afu kaka Samu usishuke, kuna taarifa nayo hapa. Nataka nitoe taarifa hapa.
Ehe, sasa hivi sasa mimi da hata nitakula kweli kwa mwendo.
Mmeona kila kitu kinachoendelea. Tatizo hapa ni wapi? Kutokuelewana katika pande zote mbili. Mi nadhani vijana wote wanaelekea upande mmoja, lakini tatizo hapa limetokea nini? Kuna wengine wanakuwa wako upande wa serikali, wanasema bana, sisi hatutaki serikali iongelewe chochote, na hao wengine wanasema bana, sisi tunapigana kwa sababu hatutaki, hatuwezi kukubali kuwa watu waongelee mabaya kwenye serikali yetu wakati sisi tupo. Na hao wengine anasema bana, sisi tunanyanyaswa, serikali haitaki kutujua, haitaki kutusikiliza, sisi ni watu wa chini, serikali ameua watu, sijui nini. Kuna kutokuelewana pande zote mbili. Wewe una mawazo yako, unaweza ukafikiria labda wale ambao ni UVCCM au vijana wengine Gen Z ni nani wako sahihi kabisa. Na unaona hali ya Tanzania sasa hivi ilivyo, watu wengi wamekufa, watu wengi wametekwa, wengine mpaka sasa hivi hawaonekani. Unajua kuna waandishi wa habari waliopotea mpaka sasa hivi bado hajaonekana. Kuna watu mpaka sasa hivi wanatafutwa na ndugu zao, watu wameenda kwenye magereza yote, kwenye vituo vya polisi, kwenye mahospitali bado hawaonekani. Ukiangalia kuna watu walikuwa kwenye social media sasa hivi hawapo, au wote ni watu sasa hivi wapo kwenye mikono ya serikali, na serikali anadai bwana, mimi nitafanya ninavyoona ni sahihi kwangu. Na wewe kweli una mawazo yako, unaweza ukafikiria serikali anavyofanya ni sahihi au sio sahihi, lakini tujue sisi wote ni Watanzania na tunataka amani kwa nchi yetu. Hakuna mtu leo yupo tayari aone Tanzania inazidi kushuka chini. Hatuna faida nao. Leo Tanzania ikiwa kwenye hali mbaya ni sana. Mimi nimekuwa na hali mbaya ndani ya nyumbani kwangu, kwa sababu Tanzania ni nchi yangu, ni nyumbani kwangu, ndipo nilipozaliwa, ndipo ndo napodai haki popote nitakapoenda. Sasa mtu yoyote, mimi sipo upande wa UVCCM wala sipo upande wa huko, lakini nikisema niongelee katika uhaki wa binadamu inatubidi tushikamane, tuangalie amani iko wapi. Siwezi kusema Gen Z twendeni tukafanya maandamano, tukifanya maandamano ndio tuko sahihi, hapana. Na siwezi kusema UVCCM na nyinyi mko sahihi, hapana. Lakini mimi ninachotaka ni amani. Bila amani hatutaendelea. Na Mama Samia tayari kashaapishwa, kashakuwa rais, yupo karibia miezi miwili sasa hivi pale. Hatuna kitu kingine tunaweza tukafanya. Cha msingi ni kuangalia mambo yataishia upande gani, lakini amani ndio kitu kitakachotusaidia. Ukiwa dini yoyote, ukiwa mweusi, mweupe, whatever you are, amani ndio kitu kitatufanya sisi tulale na amani, tuamke na amani. Lakini kukiwa kuna vita, risasi, kuuliwa, kutekwa, kufanywa hivi, unakuwa unalala na wasiwasi masaa 24. So nashukuru sana guys, kila mtu ana mawazo yake, na wewe una wazo lako unaweza ukachangia, na nashukuru sana waliochangia katika live stream. So see you next video guys, bye bye.